Ni bonge ya picha ya kibabe sana, usisubutu ukosa. Nadhani kwamba ushaikumbuka vizuri ya yule binti ambaye hatari sana. Hapa ndo mashine ambayo leo tunakwenda kuiangalia. Mzigo safi wanaita Blade Danger. Mashine moja ya kibabe sana, nadhani kwamba utafurahia, utaenjoy pamoja na DJ Sunili. Nikuombe tu kwa sasa, naomba uniazime macho yako, nikabidhi masikio, tuamshe popo kwa pamoja zaidi katika mzigo safi wanaita Blade Dangers, mashine ya fungua mwaka ndani ya 2021. Tunapatikana Kariakoo, Dar es Salaam kila siku ya Jumatatu pale. Yes, lakini pia tunapatikana Morogoro, Mazimbu Road, Makuti, karibu na stendi ya bodaboda. Lakini bila kusahau tunapatikana kona za Mafia Respect, karibu kabisa na kabisa pale opposite na Magoma ndiko ambako pia tunapatikana. Lakini tuko sambamba na Nicholas Sembelenga Phone Accessories, mwamba kutoka Njombe kule, anatusogeza naye sambamba zaidi. Sina budi kusema asante sana na niombe lazo kwa kupotezea time kidogo, nikabidhi katika episodi hii hapa, episodi ya kwanza ya mzigo anaita Blade Dangers. Ni kisanga moja ya moto, mzigo mmoja wa kibabe sana. Leo tuko katika mji mmoja anaita Nanjing. Kuna kama kautangulizi tunakapata ndani ya kanisa moja. Kuna mtu anazama hapo kati, hatujafahamu ni nini ambacho anaenda kukifuata. Yes. Lakini ndani ya kanisa hili kunaonekana kuna chombo cha mawasiliano, manake ile redio ya mawasiliano ni redio kabisa ya jeshi. Sasa sijafahamu aliyefika hapa ni komando ama vipi, akijaribu kutoa taarifa kutoka sehemu fulani kuelekea sehemu nyingine, ambako ni kuelekea katika kambi moja kuu sana ambayo ipo katika mji wa Nanjing.
讲。
Ripoti mheshimiwa. Ehe.
紧急情报，
Inasemekana kamanda mkubwa wa Kijapani anamuita Okamura ameingia katika mji huu.
欧发来了紧急情报。
Ehe.
黄鹤楼日寇攻占我，
Taarifa kwa ufupi ambayo imeweza kuingia hapa kutoka katika redio ya 75.
频繁调动兵力。据内线情报，
Kiongozi wa jeshi la Kijapani ambaye anamuita Okamura amewasili katika mji wa Nanjing.
刚抵达安庆。已到安庆，
Amefika Nanjing.
马上把这个情报向重庆报告。
Sasa ni swala ambalo nataka liweze kufuatiliwa kwa makini sana, na inaweza kawa mbaya pindi ambako akiendelea kubaki hapo huyo mtu.
报！
Ripoti. Kijana yuko hapa. Kuna kijana mmoja yuko hapa. Nimesikia wito wako mheshimiwa, kwa nimekuja kukusikiliza.
蛟龙特战队
Huyu chali wanamuita Bwana Gung
真快啊！
Jingfeng.
便马不停。
Jiangfeng. Ni chali ambaye anasemekana ni kapteni mmoja mkubwa sana katika jeshi ambalo kwa sasa lipo kwenye madaraka.
解
Anakuja hapa kwa ajili ya kuweza kupewa mission moja ngumu sana ambayo nadhani kwamba anatakiwa kuweza kuitekeleza kwa wakati huu.
后，奔袭。
Atakiwa kwenda kuiangamiza kambi iliyopo Nanjing ya Kijapani. Hebu leta nikupe baadhi ya vitu hapa ambavyo nadhani kwamba utaweza kuvifuatilia. Kabidhiwa sasa ramani ambayo iko hapa.
我们动的主要任务，
Sawa? Nasemekana Mjapani ambako alipoweka hapa kambi yake inatakiwa iweze kupotea kabisa, sawa? Kuna kambi moja ya Kijapani ipo hapo kati na ambayo ndo nasemekana Bwana Okamura anafika.
犯我。
Bendera inatakiwa kuchomolewa na kuangushwa, maana yake kwamba hiyo kambi ipotee muda sio mwingine. Bwana, mzigo ulitoka katika maeneo na jeshi likiongozwa na mzee mzima anamuita Bwana Gu Jiangfei. Ha, Kisanga. Jabali moja shida mzee kapenda mwenyewe. Hiki ndo kikosi chake sasa, bwana mkubwa anamuita Gu Jiangfei huyu hapa. Anacheki time namna hii. Yes. Tazama kwenye mfuko wake. Kuna kitu akana kiangalia namna hiyo wakati anazidi kusonga mbele. Kuna mtoto mmoja wa kike mzuri kinyama. Sasa sifahamu sijui shangazi yake ama mjomba yake, wewe unamaanisha nini? Kimangana na hii.
Jaribu kuweza kuvuta sura fulani, lakini ni ngumu kwa sababu kazi ambayo anaenda kufanya ni kazi nzito sana. Ni kazi ya kwenda kuhakikisha anaenda kuiangamiza kambi ya Kijapani. Alamu iliyowakilisha kwamba amefika sehemu husika. Sasa inakuwaje?
准备跳伞！
Wote kwa pamoja mnasimama. Mission inaenda kutendwa kibabe nyakati za usiku mzee. Hapa leo kambi ya Kijapani inatakiwa kuangamia. Twende sawa. Gu Jiangfei. Chali mmoja shida.
向总司令报告，蛟龙开始行动。
Ni kazi ambayo tumepewa makao makuu, wanataka tuweze kuitekeleza mapema zaidi. Mawasiliano yamenaswa mpaka upande wa pili, maana wanatembea kwa mawasiliano. Wakati wanasonga mbele, taarifa zinaingia upande wa pili katika jeshi. Twende sawa. Yes. Leo kambi ya Kijapani imetembelewa na watu hatari sana. Gu Jiangfei.
欢迎
Binocular kuicheki vizuri kambi jinsi ilivyo. Tunaingiaje?
队长，李先生
Kapteni, inaonekana ulinzi ni mchache sana.
并没有发觉。
Unafikiria vipi kuhusu hilo?
三舰长发。
Anasema sio swala la kuweza kujali. Watatu mnapita upande wa pili. Wakati anapanga mission zote upande wa pili, taarifa zinafika huku katika kambi ya kijeshi. Ni Bloody Danger baba. Ha, picha moja kiboko, nadhani utafurahi mwenyewe. Wewe twende sambamba. Yes, watu wanapita upande wa pili. Takiwa kuzama hapo kati, kavutwa kwanza beto. Aha. Asante sana. Mtu nakufa nalembua namna hii. Talembulia huko hela huko. Wanaume anapanda hapo kati. Wanaume wamezama katika kambi hatari. Ya baba. Twende sawa. Gu Jiangfeng. Kuja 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 kuja, mzigo umeisha huko. Kambi inavamiwa namna hii. Ni ndani ya usiku mmoja atakayoweza kukamilika mission hii. Mission ya kuweza kumpoteza Mjapani katika hii kambi hapa. Japokuwa wana kambi zao nyingi, lakini hii wanataka kuipoteza usiku huu.
第二小组、第三小组，跟我冲进去。
Anasema sio swala kuweza kukaa na kulifikiria. Kikubwa natakiwa kuweza kusonga mbele.
我的组
Tufanye kazi hii ndani ya masaa 5, kila kitu kiwe kimekamilika hapa. Au vipi? Basi hamna shida, ni kusonga mbele. Songa mbele. Wachache walibaki hapa mlangoni. Yes. Watu wanazama ndichi. Tena kibabe. Kambi imepoa kinyama, hebu tulia. Kisoma vizuri kambi namna hii, inabidi tuweze kupita kwa upande huo, inabidi tutokee pale kwa juu, sawa?
应该就在跟我来。
Nasonga mbele. Sasa akaingia katika usawa mmoja wa kati namna hii wenye uwazi mkubwa sana. Zidi kusonga mbele kibabe. Ghafla taa ikawaka pale pale. Ah, mission ngumu. Mission imeharibika. Kaa kwenye target. Eh bwana. Kumbe Mjapani alikuwa ameweka tu, amejificha tu namna hii. Ili kuangalia nini ambacho kinaweza kuendelea. Kumbe mission ambayo wao wamepanga kuja kuvamia hapa tayari imeshaweza kusanukiwa. Hii ni mbaya sana. Sa viazi. Eh baba. Gu Jiangfei. Twende kazi. Kiume namna hiyo. Mission ilikuwa ni ngumu kwa sababu tayari ilishasanukiwa. Twende sambamba. Hapo kati kusogeleka ni ngumu kambi. Japani amejipanga kila kona. Bloody Dangers. Shida. Eh bwana.
Ha. Piga mtu soti. Sai. Sai. Hali ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu tayari alikisha kutagetiwa. Sasa jamani, toa taarifa. Sasa natakiwa kutoa taarifa makao makuu kwamba kama kuna msaada uweze kuja, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa ni hatari. Nataka kutoa taarifa, mtu amepigwa bomu pale pale. Bwana. Sasa mwanaume anabidi kuweza kutoa taarifa mwenye kapteni, kapteni. Over. Inabidi uwezekane kupatikana msaada chapu, kwa sababu kwa hali ni ngumu. Target imekuwa ni mbovu. Gujafe, Gujafe, Gujafe.
不解放！
Wanaume huko sasa. Msaada upatikanike chapu.
队长，
Kapteni, tunafanya nini sasa?
我们掩护你。
Ikiwezekana tuweze kutoka na kukimbia hapa. Unazungumza nini? Hali ni ngumu. Hakuna sehemu ambako utasubutu kuweza kuondoka.
要死死
Hapa ni kupambana kufa na kupona.
光冲！
Pambana! Haya sasa. I say. Gu Jiangfeng. I say wewe ilikuwa ni ngumu sana. Kapteni. Sawa, kimbia! Kimbia kapteni. Taka kumsaidia Charlie. Miminwa njugu za kutosha. Hatimaye hali mbaya kwa wote. Hebu tulia, tulia, tulia. Kuna jenerali mmoja kaingia hapo. Mwanaume aliyebaki ni mwenyewe mzee mzima anamuita Gu Jiangfeng. Kicheche wa kazi. Ndo sasa anapanda bwana jenerali mwenyewe. Mkula mkulani. Kidume bado anasimama. Gu Jiangfeng.
我是
Jisalimishe wewe mwenyewe. Huyu mwanaume wanamuita Ishiro Watanabe.
孤家寡人，
Mtaalamu mmoja wa Kijapani shida.
向我投降！
Ishiro Watanabe ni kiongozi wa jeshi la Kijapani.
投降！
Anasema hapana, hilo sahau. Watanabe ni kitu ambacho sidhani kama kinawezekanika.
中国人
Kama ni kamata ili uweze kupata siri kutoka katika upande wangu. Waga siku zote unapokuwa katika jeshi basi unaapa kutotoa chochote kile ambacho kipo ndani ya jeshi.
中华民族万岁！
Siri tabaki kuwa ni siri tu. Jilamba risasi pale pale. Kasahau kabisa kuhusu mipango ya ushindi. Alichojua kwamba ni kuhifadhi siri ambazo tayari zimeshaweza kukaa katika kichwa chake. Bora fariki dunia kuliko kukamatwa na jeshi la Kijapani. Mwisho wa siku jeshi lote liweze kuteketea. Mwanaume anaanguka pale chini, anamuita Gu Jiangfeng. Radi zito zinapiga. Bwana shida. Aise, ni mwaka 1937 kunako Disemba hiyo baba. Leo tunazama upande wa pili na kutana binti mmoja fayu hapa. Bailang, wanamuita Bailang, ni kiongozi wa jeshi la nane. Yes.
你找谁？
Karibu, naitwa Bailang. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukutana na mkurugenzi.
哎呀，
Basi alikaribishwa na mkurugenzi. Kuna mkurugenzi wa kike yuko hapa katika maeneo. Alimkaribisha.
徐主任，是有什么任务？
Mkurugenzi, hebu nipe ripoti, ni nini ambacho umeweza kuniitia?
出任务？
Usio na haraka kuhusu hayo.
我来这
Na wasiwasi, ni mwezi mmoja mbele baadaye, yani baada ya kuisha vita ile, basi ni mwezi mmoja mbele baadaye.
即兴。
Basi aliitwa hapa, lakini ubinti anakumbuka kuna kitu ambacho yani kama vile historia ya ndoa yake, na ukimwangalia vizuri kabisa huyu komando wa kiume ambaye aliweza kufunga naye ndoa huyu binti ni mwamba anamuita Gu Jiangfeng, na maana ni mwanaume ambaye mwezi mmoja nyuma ameweza kupoteza maisha.
白狼，
Bailang.
真的要相见，对我们
Nadhani yote ni mambo ambayo natakiwa pia uweze kuyafuatilia kwa sababu ya kulipiza kile ambacho kipo
对
katika maisha yako. Pia kuna watu muhimu ambao natakiwa kuweza kuwatafuta,
是就私下约定好的。
na pia kuna mission ngumu ambayo natakiwa kuweza kuifuatilia hadi sasa.
就是好，
Anasema sawa,
你来。
fanya hivyo. Atakiwa kwenda kuwatafuta watu maalum, ni watu ambao atakiwa kwenda kukutana nao ili kuweza kufanya kazi maalum, kwanza kupoteza jeshi ambalo lipo kwa sasa la Kijapani, lakini pia kuna watu maalum watakao kuweza kutafutwa na anakabidhiwa ujumbe maalum ambao nadhani kwamba huu ataweza kufanya kazi. Yes. Binti baada ya kuweza kukabidhiwa mission na huyu mama ama mkurugenzi wa jeshi, akaja mpaka upande wa pili huku. Ni katika nyumba moja hivi. Kazama ndani namna hii. Kumbuka hapa na mission kichwani ya kwenda kutafuta baadhi ya vitu fulani ambavyo nadhani kwamba utavifahamu baadaye. Naomba tulie kwa umakini hapo. Binti ambaye anasemekana amefiwa na mwanaume wake ama mume wa ndoa yake. Lakini leo tunakutana na kabinti kamoja wanakaita Baihao.
小杰，姐姐，
Ah, wewe dada, chichi. Hakuweza kuamini kuweza kuonana na huyu binti, ni mdogo wake kabisa.
你让我想得好苦啊！我也一样。
Asema ndo hivyo. Aisee. Alimkumbatia kwa sababu ni muda mwingi hawajaweza kuonana watu wawili. Anasema dada, mengi sana yameweza kutokea katika maeneo.
上级交给
Tukiachana na hayo, wakati wao wanapiga story upande wa pili kwa mzee mzima wanamuita Watanabe. Huyu ndo wanamuita Ishiro Watanabe. Captain. Nakutana binti mmoja wanamuita Yoshiko Yamada.
陆军和日同时要
Naomba tulie kwa makini na kuchambulia sasa na harasha huko waliokuwepo katika jeshi la Kijapani.
之后的一些。
Nadhani kwa sasa natakiwa tuweze kufuatilia hawa marubani wawili,
如果这些胶片被他们
tujue wapi ambako wameweza kuelekea. Popote pale lazima patikanike marubani wawili ambao wanasemekana wana siri kubwa sana.
乃至整彻底十日社会中，
Wakati huku huyu bwana general anaweza kutoa oda hiyo, na huku binti naye anazungumzia kuhusu habari hizo hizo za hawa marubani wawili ambao wanatakiwa waweze kutafuta, kwa sababu wana kitu cha siri, kitu kimoja kikubwa sana ambacho kinatakiwa kuweza kupatikanika na kirudi katika mikono ya Kijapani au mikono ya Kichina.
同时小分
Wanacho hao marubani, kiko wapi?
潜入
Hiki sasa ndo kikosi cha nane, ndo timu mzima hatari ambayo binti amepewa connection ya kuweza kukutana nao.
做得到特异两位目睹了日军在金陵的大屠杀，
Naomba tulie kwa makini, utawafahamu.
下了这把道格拉
Punguza wenge kwanza. Sasa wanaenda katika mission ya kuweza kuwatafuta hao watu ambao wanasemekana ni marubani hatari, wana vitu maalum vya siri. Tunaanza na binti kwanza, wanamuita Bailani. Huyo hapa mashine ya kazi wanamuita Bailani. Mashine moja shida, utapenda mwenye, ndo captain wa hili jeshi sasa, jeshi la nane hatari. Lakini tunakutana na mzee mzima anamuita bwana Lu Aliu, au unaweza kumuita Black Scorpion. Tunakutana mwamba anamuita Zhang Yungpeng, lakini tunakutana mwamba anamuita Long Jie na mwamba anamuita Fu Dahai. Binti anamuita Yi Yuan, lakini binti ambayo yupo mkono wa kushoto anamuita Yue Yue. Wewe hapo sasa wanazama katika kambi moja ama katika sehemu moja ambako nadhani binti hapa ndiko ambako anatakiwa kuanza misheni yake kwa ajili ya kuja kumfuata mtu fulani. Walitumwa wazame huko ndani. Yes, binti amekuja hapa kumfuata mtu fulani. Wakati huo binti anamuita Yoshiko Yamada, na pia anapewa taarifa ya uonekano wa watu ambao wameelekea katika mazingira fulani ambako inasemekana ndiko ambako kuna kitu ambacho kinahitajika.
地点红化禅。
Na huyu anaitwa taarifa wanamuita bwana Hao Liang. Hao Liang ni mtu mmoja hatari sana. Katika tempo moja, dada binti Bailang ndiko ambako alipoweza kufika, na kumbuka taarifa ya
就是释然师傅
uwepo wao hapa tayari umeshaweza kufahamika.
和玛丽特。
Anamkumbuka yule binti ama mdogo wake jinsi alivyoweza kumpa ripoti ambazo alitakiwa kuja kuzifuatilia katika maeneo. Nangu, natembea spidi mpaka mwenyewe najihisi natembea na paa. Haya ndo jinsi ilivyo.
Binti baada ya kufika hapa akatoa heshima yake. Kikosi ya hatari.
师傅可是释然住持？
Mwalimu, niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe kidogo. Tafadhali, samahani kwa kuweza kuharibia sala yako.
心中有你。
Ningeomba tuzungumze kidogo.
善者须若水。
Hebu niambie kuna shida gani labda unataka kuweza kuizungumza?
是邪。
Nasikia kuna marubani wawili ambao wapo katika matempo. Mwalimu, ungeweza kunisaidia labda nikaweza kukutana nao?
我是长江一号
老衲可把你们给盼来了。
Kwa kweli siwezi kufahamu kuhusu hilo.
和玛丽特现在在哪？
Mwalimu, tafadhali nieleze.
我去见他。
Aitwa Baolang, ni kiongozi wa jeshi la kikomunisti. Ghafla pale pale jeshi la Kijapani linazama katika haya mazingira. Bwana. Sasa kikosi kipo kwa ajili ya mission maalum kikasanuka pale pale, inabidi sasa kupeana signal ambazo ni hatari sasa kuendelea kujilinda ama kulinda wale mabinti ambao wako ndani kule. Japani kafika hapa. Ikapigwa kwanza risasi mbili juu, hatari. Kikosi kakusanyika hapa. Sasa inabidi aweze kufuatwa Baolang, aweze kutoka na tutoke katika mazingira tayari. Mission imeharibika. Pipe zikachomolewa. Sasa twende sawa. Baolang, kapteni.
鬼子来了！
Wajapani wako hapa. Tafadhali nendeni.
不用，
Nendeni mbali kabisa, watu ni hatari mno.
来不及了。
Kaeni mbali na hao watu. Bwana. Episode ya kwanza tu ya mzigo anaita Blade Danger. Mashine moja ya kibabe, nadhani kwamba utokosa katika episode ya pili. 0654886091 namba za DJ Sunili. Kwa wale wanatumia WhatsApp basi ni check WhatsApp kwa ajili ya kari za moto, zile kari tatu za kufungua mwaka 2021. Wewe tu baba na baba, nisema asante sana, karibu twende kazi, tusonge mbele katika yapa Blade Danger katika episode ya pili. Episode ya kwanza naishia hapa. Niseme asante sana wakati huu, niseme bye bye. Wazungu wanasema bye bye for now. Wazungu hao mwanangu.